Ni katika hospitali hii ya Kirinyaga ambapo wauguzi walipata mgonjwa asiye na maradhi ya kawaida. Kwake ni kadhi ya msiba wa kujitakia ambao siku zote hauna kilio. Sasa amelazimika kulala hapa kuuguza majeraha. Na hapa mwiba wa kujidunga hauambui pole, ila ni kusikitiwa tu.
My friend, our neighbor, akanipigia akaniambia niende home haraka, kumefanyika vibaya. Nikamuuliza ni nini, akaniambia huyo my cousin amejikata sehemu zake za siri.
Na baada ya hapo binamu yake hakuamini alichokuwa akiona na sababu ya tukio hilo.
Ati yeye anashindangwa kama yeye ni mtu wa kawaida, kwa sababu yeye hajaoa, amefikisha kiwango cha kuoa lakini hajawahi oa. Sasa alikuwa anashindwa kama ni hizo sehemu zake za siri zinakuanga na shinda, sababu hawezi kufanya hiyo mambo ya wanawake na wanawake.
Lakini alipofika hospitalini madaktari hawakuwa na namna.
We couldn't be able to save the distal part of the penis that was amputated due to time duration. The stump had already changed the color.
Huku akisubiri kuona iwapo namna mwafaka itapatikana ili mradi tu apate kuokolewa. Mengi yameanza kuibuka kuhusiana na sababu kuu iliyomfanya jamaa huyu kujinyofoa nyeti.
Alikuwa na shida ya mental problem, lakini alikuwa ametibiwa, lakini kuna dawa anatumia.
Like for him, he's a psychotic patient for 3 years on follow-up in our clinic. Even currently is under medication.
Na sasa wakati ni dawa.